Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Kwema huko?
Kwema la sokoni.
Kwa nini?
Kwanza Salma yupo?
Salma katoka sasa hivi hapa.
Kaenda wapi tena?
Hajaniambia, yaani nasikia atakuwa ameenda kwenye mihangaiko yake.
Mimi nimechoka.
Nini tena?
Da, hata sijui nisemeje. Maana kwangu hakukaliki. Yaani ni moto, moto wa jasu ni wa jasu ni jana msielewi. Maana dogo zangu hawasikii. Kila siku oeni oeni, hawataki kuoa, wanasema wanataka kuoa ile washenga wao ni Mturuki na Mwarabu.
Hawa nawajua mie.
Hao hao unawajua wewe. Na juzi tu nimetoka kupata taarifa tu kwa watu mtaani. Bwana hawa wadogo zako wanataka kuoa, washenga wao ni Mturuki na Mwarabu. Una habari gani? Sina habari yoyote. Na mbwa Mturuki anatafuta atakauawa.
Sasa utaanzia wapi shoga yangu?
Naanzia wapi mimi? Naishia wapi?
Vipi shoga yangu, mbona kama unatia huruma?
Dada.
Wewe vipi? Mbona uko juu juu? Una shida gani? Hebu sisi unavunja miguu kwani. Una shida gani?
Yaani dada mwenzako mimi hata sielewi. Hapa nilipo na mimba ya Mturuki na simu zangu nampigia simpati.
Asa ndio unafanya uje unataka kuvamiza milango, unataka kuvunja, ndio shida ndio hiyo.
Sasa dada mimi nitafanyaje lakini?
Ila lakini mdogo wangu, unajua hujaona mtu wa kubebea mimba ndio ni Mturuki na Mwarabu? Eh? Jamani, kwani watu wana shida gani? Wana nini kwani? Mbona yani kila siku imekuwa Mturuki na Mwarabu? Wana shida gani? Sema nini? Subiri nitakusaidia mdogo wangu. Swala dogo sana hilo. Umesikia?
Kweli?
Eh, umekula? Kunywa maji, enjoy. Swala dogo sana nitalifanyia kazi. Sawa? Ndio ukome siku nyingine. Unafanya vitu kisirisiri. Eh?
Sasa dada, huu muda sio kulaumu. Ni muda wa kukaa kujua tunafanyaje, unanisaidiaje mdogo wako.
Sawa. Usijali. Swala dogo. Mimi nitalifuatilia.
Kweli?
Kweli. Haya, umekula?
Hapana.
Jiko lile pale. Nenda kapike. Kwenye friji kuna nyama.
Kwani dada usinipikie.
Ah, nimechoka mdogo wangu. Lakini kwa sababu una stress, ah basi mama mjamzito huyo akakupigia mimba Mturuki.
Yaani hujachoka kama mimi.
Eh.
Umeanza alafu sipendi.
Ah, kia Mungu wewe nianzie wapi niishie wapi? Ah, nishikie simu. Endelea kuperuzi huko.
Hebu ngojeni mimi niwaache kwanza niingie ndani maana makubwa.
Haya.
Nikaendelee na shughuli zangu.
Haya, poa.
Shoga yangu tena Mturuki na Mwarabu.
Hivi huna habari kwamba Mturuki anatafutwa? Tena anatafutwa uwawe. Leo hii unakuja niambia umemwagiza Mturuki vitu kutoka Uturuki. Ngali huku nyuma anatafutwa.
Habari zenu?
Salama.
Samahani, nilikuwa namuulizia mama mjumbe.
Mamjumbe?
Eh, na shida naye binafsi.
Mjumbe mwenzio.
Ah, kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Samahani mpenzi, nilikuwa na shida na wewe kidogo binafsi kidogo. Ngoja asante.
Sawa. Haya, karibu.
Habari mama mjumbe.
Salama.
Samahani, nilikuwa na shida na mjumbe.
Mjumbe?
Yeah, na shida na Mturuki na Mwarabu.
Mturuki na Mwarabu?
Eh.
Tena.
Anyway, naomba mwambie mjumbe anitafutie Mturuki na Mwarabu. Au mimi ndo namuongelea. Yaani akishanipatia hao watu mimi ndo nitajua nini cha kuongea nao. Pole kwa kupotezea muda.
Asante.
Haya, siku njema.
Makubwa. Shoga yangu, mimi mwenzio naondoka, siji kukaa tena. Aya, maana yule dada aliyekuja naye ameshanichanganya tayari. Tuongea siku nyingine mwana.
Haya.
Ah.
Ah, umefika eh? Ah, ngoja nije nikupokee. Kaka, karibu. Mbona unapakumbuka?
Asante. Ah, napakumbuka.
Karibu. Siku nyingi sana.
Asante.
Karibu sana kaka. Karibu.
Asante sana. Mnaendeleaje?
Tupo. Karibu bwana. Tumefurahi kukuona ndugu yangu.
Asanteni sana, asanteni sana.
Karibu.
Asanteni sana. Ah, na huyu yupo hapa.
Yupo amekuja kuanzia jana.
Vipi? Marahaba. Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Za huko kwenu?
Nzuri sijui.
Ah, mimi nashukuru Mungu. Mambo yako vizuri.
Karibu.
Asante sana. Vipi mdogo wangu?
Salama. Naona siku nyingi hatujaonana.
Sana.
Upo.
Nipo.
Ah, kanzu kama garibu.
Yeah. Ah, tunajua mambo yabadilika.
Ah, karibu ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Sisi tupo wadogo zako, tunapambana tu.
Yeah, nimefurahi kuwaona.
Asante sana.
Nimefurahi kumwona mdogo wangu
Yupo, amezidi kuwa mkubwa.
na amezidi kuwa mzuri.
Hamjaonana muda eh?
Ah, tujaonana muda sana. Najua nitapata mashemeji. Eh?
Labda kujibu mwenyewe. Eti una shemeji.
Vipi?
Kaka, ni kweli bwana, mimi nimekuita. Wadogo zako hapa sisi tuna shida. Najua hili swala sasa nitakalo kuambia ni swala la kifamilia, inabidi unisaidie, ushaacha kabisa ya mama. Ila inabidi unisaidie, wadogo zako tuna shida. Ah, mdogo wetu hapa ana tatizo. Ni mjamzito. Na huu ujauzito anasema ni wa Mturuki.
Mturuki. Mturuki si wadogo zangu mtaani hapa na rafiki yake aitwa Mwarabu.
Hao hao kaka.
Ah,
Sasa akimtafuta hampati. Simu kazima. Mimi nashindwa, nimeenda kwa mjumbe, nimemkosa, nimeongea na mke wake anitafutia, lakini naona kama muda unaenda, unaweza ukatusaidia wewe kaka. Tusaidie please.
mdogo wangu,
Abe kaka.
ni kweli anachokisema dada yako? Hmm? Ni kweli hichi anachokisema dada yako ama anakusingizia? Ah, nini? Jibu ni moja. Ni kweli ama si kweli?
Mwambie ukweli kaka akusaidie.
Ndio, kweli.
Kwa hiyo kaka tunamsaidiaje?
Mimi nitajua nitafanyaje.
Nakushukuru sana. Maana mimi
Nitajua nalimalizaje. Mturuki. Mlikutana vipi mdogo wangu? Mwamba,
Nani
mikono ya damu,
vipi mheshimiwa?
mikono kesi. Nambie Digala.
Kama kawaida,
Ah, mia mia.
nipe mifumo mzee wangu.
Da, hii mifumo imekaa vibaya sana. Siwezi kuongea naye kwenye simu, naomba tuonane.
Nimekaa vibaya vipi? Mbona sijaelewa mzee wangu? Tatizo nini?
Tukikutana utanielewa.
Okay, fine, tunakutana wapi?
Ah, niko kwa mdogo wangu huku. Nimekuja kuwaona wadogo zangu, ndo kuna jambo nataka tuliongea hapa kidogo.
Sawa.
Njoo
Ni maeneo gani?
kwa mdogo wangu ule white white bonge ule, mzigo mnene,
Hata haina shida mzee wangu, nipe dakika kadhaa nitakuwa nimefika hapo.
aminie.
Pamoja.
Wewe bwana hujaacha mambo yako. Mimi nikajua umestaafu basi na vituko utakuwa umestaafu. Kumbe uko vile vile.
Mimi swala namalizana nao.
Ah, takushukuru sana kaka. Yaani da.
Mdogo wangu, umeshindwa kutafuta kushoto, kulia, juu, chini, ukamwona Mturuki. Ndio, sio mbaya, kwa sababu wewe kibonge naye kibonge, labda mtaka kututolea pipa, sijui si mtenki, tuanze kuuza mitenki hapa ya maji.
Sasa bora tumepata njia katusaidie.
Unacheka, ila mwisho wa kicheko nakusikitikia sana, sababu unafanya hela yangu ya kula jioni leo naenda kununua chepe. Na kijana huyo nampigia simu lakini bado aniogopa ogopa, ajua mimi mtu ule ule tena, wakati mimi nishaanza kuswali. Wadogo zangu tu hapa wanataka kunikumbusha maisha ya zamani ya John Wick. Mwamba,
Vipi mwamba?
mbona sikuoni?
Nipo kwa nje hapa, wewe ndo sioni mwamba.
Ah, kumbe ushafika.
Najificha ficha sana ndani.
Karibu, karibu, karibu.
Uone?
Niko ndani hapa. Wewe sukuma tu mlango, ingia ndani.
Haina noma.
Da, karibu.
Bwana vipi mzee?
Safi, karibu mikono.
Mambo ni vipi?
Kama kawa, vipi?
Mzuka ni mweki.
Mia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hatujaonana kitambo.
Ni kweli shehe. Karibu sana kaka.
Nafurahi sana kupajua, ni pazuri sana.
Ni kweli. Kwa mdogo wangu bwana.
Ndio, nipe mifumo mzee.
Da, mfumo hapa kuna swala dogo lakini kubwa. Sijui unamfahamu Mturuki?
Turuki
Hujawahi kumsikia?
tutazungumza hilo swala.
Tutazungumza.
Tutazungumza. Nielezee kwa umakini mkwaje.
Mturuki bwana kampa ujauzito mdogo wangu.
Unasema?
Sirudiagi ila inabidi nirudie. Mturuki kampa ujauzito mdogo wangu. Nimepigiwa simu tuje kuongea na dada yake. Swala lenyewe nilioitiwa hapa ndo hilo. Mturuki amempatia ujauzito mdogo wangu. Sasa kafanya mambo yake huko, hajalizika, kaja kuingilia familia yangu. Sasa nilichokuitia hapa, mimi simtaki Mturuki. Unajua mambo nilishachaga, kama nitulie, nimewaachia wadogo zangu,
Nakujua, nakujua sana. Nakujua.
nilizika kila kitu na chepe lenyewe nikavunja, kwamba siwezi kwenda kufukua, ila jioni ya leo nitanunua chepe kwa ajili ya kwenda kufukua zana zangu kwa ajili ya huyu bwana Mturuki. Ila kabla sijakutana na huyo Mturuki huyo, kazi ninayokupa ndugu yangu, nitafutie Mwarabu. Nikimpata Mwarabu Ndio nije kumalizana na huyo Mturuki. Sababu najua Mturuki mjanja mjanja sana. Ila nikimpata mtu wake wa karibu, Mturuki atakaa kwenye mikono yangu.
Kilichokuwepo mimi na wewe kuongea nje, mengine hataki kuongea hapa.
Hamna shida. Naelewa na kusoma mikono.
Ninakujua mzee wa Al-Qaeda.
Yeah, nimesilimu bwana sasa hivi. Sijui nimesilimu, sijui nimetubu.
Usifanye hivyo mzee wangu, tupate Mungu.
Mimi mwenyewe nakuombea na wewe siku moja tuwe kundi moja, au sio? Wadogo zangu.
Salama. Naona leo baada ya miaka mingi umekuja kunitembelea. Naona simu nyingi mchele. Simu kama vile mimi sasa ninafanya kiwanda cha simu kule ninaziunda. Unavyonipigia.
Sikia nikwambie.
Hayo umekuja na jipya gani tena?
Mturuki yuko wapi?